Lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Ndio.
Je, kuna watu wanakuchukia?
Wapo.
Kuna watu wanakusema vibaya?
Wapo.
Kuna watu wanakutangaza vibaya?
Wapo.
Humu ndani kuna watu wana HIV. Humu ndani kuna watu wana sukari.
Wapo.
Humu ndani kuna watu wana kansa. Maandiko yanasema atatoa magonjwa yote ulionayo na atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Yeah. Yeah. Piga makofi.
Sasa ninachukua magonjwa yenu yote, ninayaweka juu ya maadui wa hili kanisa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninayaweka juu ya maadui ya hili kanisa.
Katika jina la Yesu.
Ninaweka juu ya maadui wa hili kanisa.
Katika jina la Yesu.
Yeyote anayekuloga abebe magonjwa yako na ya mume wako na ya mke wako na ya watoto wako na ya ndugu zako, yakawe juu yake.
Katika jina la Yesu.
Nasema yakawe juu yake.
Katika jina la Yesu.
Kama unamhurumia shauri yako, mimi nasema yawe juu yake.
Katika jina la Yesu.
Hicho kisukari kiwe juu yake.
Tunapeleka.
Hiyo pressure iwe juu yake.
Tunaipeleka.
Hiyo kansa iwe juu yake.
Tunaipeleka.
Hiyo HIV iwe juu yake.
Tunaipeleka.
Rheumatism iwe juu yake.
Tunaipeleka.
Magonjwa ya moyo yawe juu yake.
Tunaipeleka.
Magonjwa ya figo yawe juu yake.
Tunaipeleka.
Magonjwa ya kila aina yawe juu yake.
Tuwapeleka.
Katika jina la Yesu.
La Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Yesu aliye hai.
Kuna watu wako tayari na hii ibada jamani.
Yeah.
Kuna watu wako mahali hapa wako nyumbani. Nasema kuna watu wako mahali hapa hawako nyumbani. Wangapi wako mahali hapa? Kama uko mahali hapa na kama unanifuatilia, kabla ibada hii haijaisha, muujiza wako utakuwa mikononi mwako.
Amen. Hallelujah. Shekete.
Na wote waliokuwa kutendea mabaya, ninatuma moto kwenye biashara zao.
Kwa jina la Yesu. Double double.
Ninatuma wadudu shambani kwao.
Mara saba kwa jina la Yesu.
Hawatavuna chochote mwaka huu.
Kwa jina la Yesu.
Unataka wavune? Nimesema hawatavuna hata maharage hayo yataoza siku moja.